Mahusiano na huyu kwamba bosi wako ni huyu.
Ndio.
Kwa kuangalia mkataba ndio unaotuonyesha mahusiano yako ulionayo wewe na huyu.
Na mwajiri wako.
So kwenye hicho kipengele kwanza hata cha mkataba tu, sijui kikoje Mwasi kwenye hao watu hao wasichana wa kazi za ndani.
Mm.
Hivi mikataba ikoje? Hali ikoje?
Okay. Hapo kwenye mikataba, mikataba ni ya muhimu sana kuwa nayo na wafanyakazi wetu.
Sawa sawa.
Kwa maana kwenye mikataba pale ndipo kunakuwa na makubaliano ya mwajiri na mwajiriwa.
Mm.
Na hapa kwenye mkataba labda niwaeleweshe watu kitu kimoja.
Mm. Mm.
Mikataba iko ya aina mbili.
Mm.
Kuna mikataba ya maandishi na kuna mikataba ambayo mnaingia kwa kuzungumza tu kwa maneno.
Ndio. Ya maneno. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mwingine labda anasema mimi sina mkataba naye, akiwa anaelewa labda mikataba ni hii ya kuandikishiana tu, hatujaandikishiana.
Ya kwamba hawajaandikishana. Oh.
Lakini unakuta walishaingia mkataba siku hiyo ya kwanza kabisa wamekutana wakaanza, mimi dada napenda moja mbili na tatu nyumbani kwangu, unataka labda tulipanaje, unataka nikulipe mshahara shilingi ngapi, na mambo mengine yote ambayo mnazungumzia pale.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay. Sawa sawa.
Ule ni mkataba.
Na wengi hawajui hicho.
Ya wengi hawana hiyo elimu.
Hawajui. Yaani mtu anasema sina, hana mkataba na mimi, hata akienda popote huyo Malawi mimi simfahamu, atajijua mwenyewe.
Ya hana mkataba na mimi hata akienda popote. Yes, anasahau kama hata ile siku ambako mmezungumza tu tayari mlishaingia mkataba wa
Unaona? Mm. Mm. Mkataba.
Okay.
kimazungumzo, na kama kunatokea kesi mnapelekana mahakamani na wapi, kutafanyika ile control test ya kufahamu kama hapa kweli kuna mkataba uliopo kati ya huyu mwajiri na mwajiriwa wake.
Okay. Mm, mm. Eh. Test, okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Ambako hapo sasa ndo wataanza kupima kutambua wewe labda ulikuwa unafanya kazi kwa nani, ili watambue mshahara alikuwa anakupa nani, alikuwa anakulipa nani.
Ehe. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mikataba ni kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tukifahamu.
Okay. Mm. Ukifahamu.
Waajiri pamoja na wao wasichana wenyewe wanatakiwa watambue, kwa sababu katika ile mikataba ndio ulinzi wako upo mule ndani.
Ndio, ndio.
Popote utakapoenda unatakiwa uende na ehe, umeona?
Maana anaweza akasema alikuwa hanilipi. Alikuwa ananifanyisha kazi hanilipi na akadanganya.
Au anaweza akadanganya alikuwa analipa labda 30,000, kumbe ulikuwa unapewa laki.
Kumbe alikuwa anampa, unaona?
Na Mwasi, labda niulize hapo kidogo kwenye unaposema mkataba wa kuzungumzwa, wa mazungumzo.
Mm.
Mm.
Ndio.
Ukiwa unafanya na mfanyakazi wako mkataba wa mazungumzo, what is she supposed to do?
Mm.
Anatakiwa afanye nini? Yaani ili kusudi, kwa sababu mkataba wa mazungumzo sina maana ni mimi tu na yeye.
Yes.
Then akizulumiwa ataprove vipi? Na kama labda hakurekodi hakufanya chochote.
Sasa hapo hivi kwa mimi ninavyofikiria tu kabla
Mm.
Mm.
sijarudi kwa Mwasi kwenye haya masuala ya mikataba.
Mm.
Kwanza ukiachilia hata wa maneno, kuna mikataba ya kimazoea.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Ah.
Mm.
Mfano, mimi nina mama wananiletea maziwa, sawa eh?
Mm.
Mm.
Kila siku jioni.
Mm. Yes.
Akifanya vile na mimi natakiwa nifanyeje? Mwisho wa mwezi nafanyaje?
Na
Namlipa. Kwa hiyo hiyo inaenda tunakuwa akifanya hiki
Ndio.
mazoea sasa.
anafanya hivi. Akifanya hivi anafanya hivi.
Mhm.
Uwe.
Sasa huu wa maneno sasa.
Mm. Mm.
Huyu msichana wa kazi kuna ushahidi. Ukitaka kutafuta ushahidi mimi naona ni rahisi kwa sababu kwani si kuna mtu aliyemtafutia kazi?
Mm.
Ndio.
Kuna mtu aliyemtafutia kazi. Kwa mfano ulimwambia rafiki yako nitafutie msichana, akakuuliza shilingi ngapi unamlipa?
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Ukaambiwa ni shilingi fulani. Kuna messages ambazo labda uko unamtumia, kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Ndio.
Kwa hiyo kuprove pia kuna hata watu ambao labda walikuwa wanaona yule msichana anavyoingia hapo kwako, hata ukisema unamdhulumu, unaweza ukadanganya tu information fulani tu moja labda kiwango, lakini kuhakikisha kwamba alikuwa anafanya kwa kuna uwezekano wa kujua kabisa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanamuona huyu msichana anaingia hapo, anafanya nini,
Majirani.
Mm.
Mm.
unamsemeshaje, unafanya nini, unajua vitu kama hivyo unaweza ukaprove.
Yeah.
Na wasichana wengi hawana hata hizo simu za kusema wanarekodi,
Za kusema wanarekodi.
Mm.
maana simu nyingi ni smartphone.
Yes.
Unakuta msichana ana kitochi.
Mm.
Lakini sasa hii WASCTZ tuko hapa kuhakikisha kwamba sasa wewe msichana wa kazi ujue kwamba ni muhimu uwe na mkataba wa kazi wewe na huyo bosi wako,
Mhm. Wakazi. Ndio.
Kabisa.
ili kuhakikisha uhusiano wenu unakuwa unaenda vizuri, usije ukaleta shida baadaye
Ndio.
Yani.
ukakosa haki zako za msingi. Kwa sababu ukiwa una kitu cha kuonyesha ushahidi ni rahisi sana unapodhulumiwa haki zako kuzipata na kupata msaada kirahisi. Okay, hata kama basi utakuwa huna huo mkataba sawa, ukienda Labda kwenye vyama vya wafanyakazi ambavyo tunajua vyama vya wafanyakazi ambavyo vimehusisha mpaka wasichana wa kazi, kuna chama kinaitwa Chodawe, sikosei, ambacho kimeinclude mpaka na nyie wasichana wa kazi.
Wadau, yes, ndio Chodao, ndio kimehusika
Kwa hiyo ili kwamba usiwape shida hiki chama chako, mkataba ni wa muhimu sana unapoenda kufanya kazi mahali.
sana.
Kitu kingine Mwasi,
Ndio.